Masombo, KTN.
Naam, tusalie katika masuala ya ugatuzi ambapo kongamano la ugatuzi linatarajiwa kuanza rasmi hapo kesho katika kaunti ya Homa Bay. Kongamano hilo linaloandaliwa na baraza la magavana linalenga kuonesha mafanikio ya ugatuzi pamoja na kujadili namna ya kutatua changamoto zinazozikumba serikali za kaunti. Rais William Ruto anatarajiwa kulifungua rasmi kongamano hilo huku kinara wa chama cha ODM Raila Odinga akiratibiwa kuhutubia kongamano hilo Jumatano katika shule ya upili ya Homa Bay. Na sasa tuungane na mwanahabari wetu wa eneo hilo Brian Bwire akiwa katika kaunti ya Homa Bay. Brian Bwire, hali ni vipi sasa hivi? Maandalizi yamekamilika na shughuli zipoje kuelekea kesho?
Shukran sana Sam, jinsi ulivyosema ni kweli kwamba tupo hapa katika hii kaunti ya Homa Bay, hususan katika mji huu wa Homa Bay ambapo ni kweli kwamba maandalizi yameisha tamatika. Kila kitu kulingana na gavana wa kaunti hii Gladys Wanga ni kwamba kila kitu kipo ange tayari kwa shughuli hiyo. Kesho itakuwa ni siku ya kwanza ya kongamano hili, japo hakuna mengi yatakayokuwa yakifanyika hapa. Kutakuwepo tuna wale watu kuweza kuwasili kuweza kujiandikisha na kupata ile rasmi ya kuweza kuwaruhusu kuingia katika ule uwanja wa shule ya upili ya Homa Bay. Lakini nikueleze kwamba kando na hapo, kesho vile vile kutakuwepo na yale mashindano ya wavuvi kuweza kuonyeshana tu weledi wao kuendesha mashua. Kutakuwepo na michezo kama jua, vile vile kutakuwepo na soka katika ule uwanja wa Raila Odinga Stadium hapa mjini Homa Bay. Yote tisa kumi ni kwamba kongamano hili litakuwa linalenga hoja moja muhimu, kuweza kutafuta mustakabali ni vipi serikali za kaunti zinaweza kushirikiana pamoja na zile serikali kuu kuhakikisha kwamba maendeleo ya ugatuzi yanafikiwa ipaswavyo. Vilevile nikueleze kwamba kunatarajiwa wageni wengi ambao watakuwa na kitakambi katika ile shule ya upili ya Homa Bay. Vilevile pale tayari yale mahema ya maonyesho yameshatundikwa pale. Kuna maeneo yatakayokuwa yanaelezea hatua ambazo zimepigwa na serikali tofauti za kaunti, wakionyesha tu maonyesho ya nini ambacho kinatengenezwa, hususan kwa mfano kama hapa Homa Bay wanajulikana sana katika uvuvi. Kwa hivyo tunarejea katika yale mahema vile vile watakuwa wanatuonyesha baadhi ya ueledi wao, nini ambacho wamefanya hapa katika hii kaunti ya Homa Bay. Lakini nikueleze kwamba tayari watu wameisha wasili, usalama umeimarishwa, wenyeji wana furaha hapa, kwani wanasema kwamba hii ni fursa adimu kwa kaunti ya Homa Bay, kaunti ya kwanza kongamano kama hili kuweza kuandaliwa katika ukanda huu wa Nyanza. Ikumbukwe kwamba vile vile itakuwa ni fursa ya Rais William Ruto vile vile kuweza kurejea hapa tena kutangamana na wenyeji raundi, si wenyeji tu wa Homa Bay bali taifa zima, siku ya Jumatano akifungua rasmi kongamano hili. Siku ya Alhamisi Raila Odinga atakuwa hapa, kisha Ijumaa atakuwa anatamatisha kongamano hili naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo tupo ange, tushatua hapa Homa Bay kuhakikisha kwamba kila tukio la kongamano hili la kitaifa tutakuwa tunaletea mtazamaji wetu moja kwa moja. Amani kutoka hapa Homa Bay kwako pale studio.